Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na mshukuru Mungu wangu na washukuru wa Tanzania pia, kwa sababu bila Tanzania mimi singe kushinda, lakini Watanzania kwanza, kwa sababu walinisimamia kwa madua, kwa maombi, na kama ulivyoona Tanzania walikuwepo kwa wingi leo kuja kushuhudia Pialali inafanya nini. Bondia mchezaji ni mzuri sana na bondia ana nguvu kama mlivyomuona, lakini ametrain kupigana, mimi nimetrain kucheza. Kwa hiyo muone nilimpiga ngumi nyingi na kuweza, kwa sababu nilijaribu kushindana naye, nilimuona ana nguvu, mimi simwezi. Kwa hiyo niliamua kutumia footwork, kutembea na kuscore ngumi nyingi. Kwa hiyo nimempiga kulingana na jinsi alivyo yeye alivyonichukulia mimi, tofauti na mabondia wengine. Kwa hiyo nashukuru pia kwa ushindi wangu, nashukuru Watanzania, nashukuru serikali yangu pia, nashukuru na kempu zangu za Manzese pamoja na Kiwangwa, Bagamoyo, wote nawashukuru, Tiger Jeshi, Zengwe pamoja na kempu yetu the Team Danger. Nashukuru bana Kipande, South Boy, napenda kuwashukuru, na mjomba Salumu kunipa support na kocha wangu Edward, napenda kuwashukuru. Watanzania nawashukuru sana kunipa support, mimi mwanenu, mjukuu wenu, mdogo wenu, pia nawashukuru sana Watanzania pia.
Ile kurudi nyuma ndio ilikuwa moja tekniki ya kwako kumdhibiti mpinzani wako.
Kurudi nyuma ni kutumia akili ya kucheza mchezo jinsi alivyo yeye. Yeye kwa sababu anafuata mbele. Inabidi sasa ili ucheze vizuri, ucheze nyuma ili umpige vizuri. Lakini ukienda mbele naye ana nguvu, chochote kinaweza kukuta, utapigwa na ukapigwa light ukalala. Kwa hiyo mwende kutumia akili kucheza nyuma, ila yeye hanijui na narudi nyuma, yeye anifuata mbele, lakini hajui namvutia kwenye programu gani. Lakini pia mimi kwa sababu ni footwork naamini sana kwenye vitu vyote. Yeye bondia ana nguvu, ana nguvu sana. TINAMPAY ni bondia kwanza sasa hivi kajiandaa vizuri tofauti na mwanzo. Mwanzo alikuja, lakini sasa hivi alikuwa na spidi na nguvu pia. Kwa hiyo sasa hivi kama nilivyosema Tanzania, nimekuja kumkimbiza TINAMPAY asirudi tena Tanzania, amezoea kurudi Tanzania. Kwa hiyo aende kwao asirudi tena Tanzania.
Baada ya pambano hili, labda bondia gani unayemtaka sasa hivi?
Tanzania kwanza ndio nikasema mabondia wa Tanzania wengi viwango vyao vidogo. Wa Tanzania mabondia weight yangu viwango vyao ni vidogo sana. Mimi bondia wote anakuja mbele yangu, mimi nipo tayari kucheza naye, lakini rekodi yake iwe mzuri. Akiwa na rekodi mzuri mimi nacheza naye. Ila rekodi yake ikiwa mbovu siwezi kucheza naye. Kwa sababu mabondia wengi wa Tanzania rekodi zao bado ni ndogo sana. TINAMPAY rekodi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi namfuata bondia yule mwenye rekodi yake imekaa vizuri. Siwezi kucheza bondia tu mradi nicheze na bondia, hapana. Nicheze bondia nipate na faida pia kwenye box rank pia.
TINAMPAY ndio alicheza na Mwakinyo. Labda unamaanisha unamtaka Mwakinyo?
Mimi bwana bondia yote mimi namtaka. Bondia yote anakuja mbele yangu mimi nacheza naye, lakini simwezi kumtaja namtaka bondia yote Tanzania yetu fulani namtaka. Siwezi kumtaka bondia yote, ila bondia kama ananitaka sasa hivi, mimi muda wote wakati wote nipo tayari. Lakini siwezi kumzungumzia namtaka bondia fulani. Kama Pialali siwezi kumzungumzia. Bondia yote ananitaka nipo tayari.
Mwakinyo unamweza wewe?
Mimi yeye kazi yake boxing, kazi yake ngumi, na mimi kazi yangu ngumi. Yeye kazi yake ngumi na mimi kazi yangu ngumi. Kwa hiyo kama yeye yupo tayari au katokea promoter, mimi wala haina shida. Nipo tayari muda wote, wakati wote. Lakini sio kama namtaka bondia. Siwezi kumwomba bondia yote Tanzania, ila kama na bondia ananitaka na viwango vyake vizuri, nipo tayari muda wote.
Yale mawe uliokuwa unayapiga mawe, ulifanyaje maandalizi yako? Mazoezi yalikuwaje?
Nani?
Mawe uliokuwa unayapiga, mazoezi yako yalikuwa ya aina gani?
Namshukuru kwanza kocha wangu Edward Manueli, namshukuru kocha wangu Saburi kwa sababu wao ndo kila kitu. Nimekaa nao kambi, nimetrain vya kutosha kama nilivyoona Tanzania. Kwa hiyo muone nimecheza ngumi hizo kwa sababu ya makocha yangu pia kunibadilisha ule mchezo. Na sio hapo. Mimi nimejiandaa kabla sija nini safari nenda Russia kucheza ubingwa wa WBO International. Nilimpiga Mrussia lakini wakaninyima kwa pointi moja. Nikarudi hapa nikafikiri nikaingia moja kwa moja kambi. Kwa hiyo ni muda mrefu nilijiandaa vizuri tu kabla pambano hili. Lakini hapo nimejiandaa.
Aina gani ya mazoezi unayoyafanya wewe?
Mimi nafanya mazoezi tofauti tofauti. Na mbona hata mchezo wangu haufanani. Mimi mchezo wangu nacheza mchezo kwenye ringi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi mazoezi nafanya ni aina tofauti. Sina mazoezi moja. Nafanya mazoezi ya boxer, nafanya mazoezi ya kupiga begi, nafanya mazoezi ya tumbo, nafanya mazoezi ya kukimbia milimani, nafanya mazoezi ya kukimbia mchangani, nafanya mazoezi ya aina mango, matairi, nazungusha matairi ya trekta. Kwa hiyo nafanya mazoezi kila ya aina.
Kilomita ngapi huwa unakimbia wewe?
Kilomita nakimbia Siwezi kujitai kwani nakimbia ni mbio mrefu sana. Nakimbia hapa mpaka Tegeta narudi. Umeona, nakwenda bichi Gymkhana, kwenye michanga, nakimbia milimani Kimara Bonyokwa, napandisha milima na kuja wangu gym.
Asante sana.
Nashukuru sana pia wana wale.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.